Karibu leo katika ujumbe wa siku ya leo ambao nimeupea kichwa kujielewa mimi ni nani katika Kristo Yesu. Wewe ni nani katika Kristo Yesu? Kwa sote ambao tunamjua Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi. Ningependa tuanze mafunzo ya leo kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23. Maandiko yanasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linatufundisha mambo kadhaa hapa. Paulo aliandika kitabu hiki cha Wathesalonike, na katika andiko hili ambalo tumelisoma Wathesalonike wa kwanza 5:23, neno la Mungu linasema Paulo alikuwa anaomba ombi Mungu aweze kuhifadhi wapendwa hawa katika nafsi zao, kwamba Mungu aweze kuhifadhi roho zao na miili yao hata siku ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Katika neno hili tunaelewa kuna sisi kama binadamu tuna sehemu tatu: kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Katika hizi sehemu tatu unawezaje kujielewa katika Kristo wewe ni nani? Neno la Mungu linatufundisha mambo yaliyotendekea tulipopokea Yesu Kristo. Tutakapokuwa tunaendelea kusoma maandiko kadhaa, Paulo hapa anaomba Mungu ahifadhi roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Ni vyema uweze kujua wewe ni roho, una nafsi na unaishi kwenye mwili. Wewe ni roho, una nafsi na unaishi kwenye mwili. Sehemu iliyookoka tulipomjia Yesu Kristo ni roho zetu. Roho zetu ndizo Mungu alizookoa, ama ni roho zetu ambayo tunaokolewa, tunapata wokovu. Roho zetu Mungu anatuhuisha, anatufanya upya kulingana na neno lake. Tutakapokuwa tunaendelea tutajifunza zaidi, na ni vyema kwa hivyo uelewe wewe ni roho. Hiyo ni mojawapo ya msingi wa Mkristo kulielewa neno lake Mungu. Usipoelewa hii, ni vigumu kuelewa maandiko mengine. Kwa hivyo wewe ni roho, una nafsi na unaishi kwenye mwili. Nafsi ni nini? Nafsi ni sehemu ambayo waweza kuwa ni mawazo yako, ni hisia zako, na ile mapenzi, yale mapenzi ya kutaka kutenda ama kutotenda. Kwa hivyo mawazo, hisia zako na yale mapenzi ya kutaka kutenda ama ile dhamira pia tunaweza sema ni nafsi. Kwa hiyo mawazo yapo, kuna kutaka kutenda ama kutotenda. Kwa Kiingereza tunasema the will, the mind and the emotion. Kwa hivyo kuna ile hali ya kuweza kutenda ambayo ndiyo nafsi. Kwa hivyo Paulo anaposema Mungu ahifadhi roho, nafsi, anapoongelea nafsi anaongea mawazo yetu, kutenda kwetu Mungu aweze kuhifadhi, na hisia zetu pia azihifadhi hata siku ya kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Na mwili tunajua ni umbo hili linaloonekana. Mungu anapoongea mwanadamu, yeye huongelesha mwanadamu kwa roho. Maandiko yanasema katika Yohana 3:3-6, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tulizaliwa kwa mapenzi ya baba na mama yetu katika mwili, tukazaliwa upya katika Ukristo tulipompokea Yesu Kristo, tukaweza kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo ni vyema tuelewe kutokana na neno la Mungu, mwanadamu ni roho, wewe ni roho, una nafsi na unakaa kwenye mwili. Hiyo ni mojawapo ya neno kutusaidia kuelewa sisi ni nani katika Kristo Yesu. Nasoma katika neno la Mungu kwa Wakorintho wa pili 5:17 na 18, maandiko yanasema hivi: hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake katika Kristo, naye ametupa huduma ya upatanisho. Kwa hivyo maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama. Mtu anapokuelezea tazama, anataka umakinike kwa kile anachokuonyesha. Katika neno hili Mungu anataka tumakinike kwa mapya ambayo yametukia tulipompokea Yesu Kristo. Anasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wewe katika Kristo umekuwa kiumbe kipya, na hivyo ndio vile Mungu anataka wewe ujitazame, ujione kiumbe kipya. Huu ndio mwanzo wa wewe kutembea katika ushindi. Kwa hivyo tunaelewa mwanadamu ana roho, nafsi na mwili, na tunasema wewe unanisikiliza ni roho na una nafsi, una hisia, una mapenzi ya kutenda ama kutotenda, una mawazo, na pia wewe unakaa kwenye mwili. Kwa hivyo Kristo, neno la Mungu linaposema aliye ndani mwa Kristo ni kiumbe kipya, roho zetu ndizo zilizohuishwa, zilizopewa uhai. Maandiko yanasema ya kale yamepita. Kuna sehemu iliyokuwa ndani mwetu iliyotoweka ama iliondoka tulipompokea Yesu Kristo, na hiyo ndio mwanzo kujijua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Kuna sehemu katikati yetu, ndani yetu iliondoka. Warumi 6 mstari wa 6 yaeleza vizuri sana ili tuelewe haya tunayoongea. Warumi 6 mstari wa 6 sema hivi, haya kuwa mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hivyo kuna utu wa kale kwenye Biblia inaitwa utu wa kale. Huo utu ulikuwa ndani mwako. Maandiko yanasema ukatoweka. Ulitowekaje? Ulisulubishwa pamoja na Yesu Kristo ili mwili wa dhambi ubatilike. Nini husababisha mwili kuenenda kutenda? Sasa unaposema kuna Mungu ahifadhi nafsi, yale mapenzi ya kutaka kutenda. Wakati unahisi kutenda ama kutotenda, ni wakati nafsi ule utu wa kale uliokuwa ndani mwa mtu kabla hujamjua Yesu Kristo ulimsukuma mtu yule kutenda dhambi, mwili ukafuata. Kwa hivyo mwili hufuata roho ama nafsi. Kwa hivyo nafsi ikiinuka, mawazo, mapenzi ya kutaka kutenda na hisia za mwanadamu zikiinuka zaidi, mwili utafuata. Na roho ya mwanadamu ikijengwa kwa neno lake Mungu ili iweze kuinuliwa, itafanya nafsi iunganike pamoja na mwili kufuata roho. Ndiposa neno la Mungu liko la muhimu katika kujenga katika maisha yetu ya kiroho. Neno lake Mungu linasema utu wa kale, tukijua neno hili, utu wa kale ulisulubishwa. Kwa hiyo ni jambo la kujua. Kushinda dhambi yatokana na kujua. Uelewa Yesu Kristo alituambia utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Kwa hivyo ukweli unaoujua ndio unaokuweka huru. Kuna uhuru ambao upo, lakini mwanadamu asipopata ule uhuru na ufahamu, hawezi akajua uhuru akatembea katika uhuru ambao Mungu ameweka. Andika sema ili kwamba mwili wa dhambi ubatilike. Kwa hivyo tujue utu wetu wa kale umesulubiwa. Kwa hivyo mwili wa dhambi hauna uwezo tena. Mwili hauna uwezo kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Sema tusitumikie dhambi tena. Sehemu inayofanya mwanadamu kufanya dhambi ni utu wa kale. Kristo, mwanadamu anapompokea Yesu Kristo, utu wa kale huondolewa, mwanadamu anakuwa kiumbe kipya. Sasa hapo ndio unafahamu kumbe nimekuwa kiumbe kipya. Utu wa kale umeondoka, ya kale yamepita. Utu wa kale na tabia za utu wa kale zimeondoka. Maandiko sasa sema, tazama, weka mawazo yako, weka umakini wako, makinika na yale mapya ambayo yamekuja. Hii ndio njia mojawapo ya kutembea katika ushindi kama Mkristo, kujielewa. Kumbe utu wa kale umeondoka, nimekuwa kiumbe kipya, Vile anavyosema Paulo pia katika kitabu cha Waefeso hapa, ndiposa tuweze kuunganisha haya yote. Waefeso 4:24, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hivyo tunaposema mwanadamu ambaye amempokea Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, sehemu gani ambayo imekuwa mpya? Roho ya mwanadamu. Utu wa kale umeondolewa uliosababisha mwili kufanya dhambi. Kwa hivyo ili mwili ubatilike usitende dhambi tena, tusitumikie dhambi. Sasa neno la Mungu linasema kuwa mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Ulipokea utu upya ndani mwako wewe uliokoka, kuna utu upya. Neno la Mungu linasema uvae huo utu upya, ndio kujitambulisha, kujijua wewe ni nani katika Kristo Yesu. Hapo ndipo ndio msingi wa kutembea katika Ukristo. Mimi ni kiumbe kipya, nivae utu upya, utu upya ulio ndani mwetu. Maandiko yanasema una namna ya Mungu, una haki na utakatifu. Kwa hivyo kuna utu ndani mwako, unafanana na Mungu, una haki ya Mungu, una utakatifu. Huo utu upya upo ndani mwako. Huyo ndio roho ambayo wewe tunaposema wewe ni roho. Ulipofanywa kiumbe kipya, huo ndio utu upya ulioingia ndani mwako. Huyo ndio wewe, unafanana na Mungu. Utu upya. Unapokuwa na mawazo haya, nina utu upya ndani mwangu ninaovaa. Kama vile namavaa mavazi haya, unaponiona natekelezea ndani ya mavazi haya, maana nimeyavaa. Vivyo hivyo tuvae utu upya, tujitokelezee ndani mwake, uonekane na ujijue wewe ni mtu kiumbe kipya, umevaa utu unaofanana na Mungu. Na unapoelewa hayo, hiyo ndio msingi ya wewe kutembea katika Ukristo. Hivyo ndio kujijua sisi ni nani katika Kristo Yesu. Wengi wanajitambulisha na mambo ya kitambo, wengi wanajitambulisha na vizazi vilivyopita, lakini neno la Mungu halifundishi kujitambulisha na vizazi vilivyopita. Mtu akiwa ndani mwa Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, amekuwa na maandiko yanasema tuvae huo utu upya unaofanana na Mungu. Na Yohana anasema hapa katika Yohana 3 mstari wa 6, kwa haraka nilitamka lakini nilitaja, lakini wacha tuisome vizuri tuweze kuelewa. Yohana mlango wa 3 mstari wa 6 inasema hivi kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tulizaliwa katika roho, kwa hivyo sisi ni roho na tunakaa kwenye mwili na tuna nafsi. Kwa hivyo Mungu ahifadhi roho zetu, nafsi zetu na miili yetu hadi siku ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu alituzaa katika Kristo, na neno la Mungu Paulo anatufundisha tuvae utu upya. Huu ndio msingi wako wewe na mimi kutembea katika ushindi. Bwana anataka ujione vile alivyo, unaofanana na Mungu, ujione mwana wa Mungu kama Kristo alivyo ndivyo ulivyo. Yohana 4 mstari wa 17 sehemu ya pili, neno la Mungu linasema jinsi vile Kristo alivyo ndivyo vile wewe na mimi tulivyo. Tuishi katika nyakati ambapo mafundisho mengi yako kule nje, watu wanafundisha mambo ya kutaka kujitambulisha na mambo yasiyo msingi wa neno lake Mungu. Ndiposa wengi wanashindwa kuenenda katika majukumu na mwito ambayo Mungu amewaitia. Lakini katika kujifundisha haya, napoendelea katika mafundisho yajayo, ningependa tuweke msingi tuelewe tunachojifahamu sisi ni nani katika Kristo. Mungu akubariki.